Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Yaba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28. Unafahamu kwamba Yanga kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara anaongoza kwa kuwa na jumla ya alama 48, huku akiweza kumwacha mpinzani wake wekundu wa Msimbazi takriban kama alama 11, huku Simba akiwa nafasi ya pili na jumla ya alama 37. Simba wana matumaini kwamba wanapata ubingwa wa tano mfululizo, lakini Yanga kwa spidi ambayo iko nayo, yeye anakuambia kwamba msimu huu ana jambo lake muhimu kabisa ambao ameweza kuliandaa. Umeweza kushuhudia kwa kila mchezo ambao Yanga amecheza ameweza kuondoka na pointi, hajapoteza mchezo hata mmoja kwa namna ya kuweza kufungwa, yani kutoondoka na goli la aina yoyote, bali kwa kila mchezo ameweza kupata sare, mengine ameweza kushinda. Kwa hiyo pointi hata kama ni moja ameweza kunufaika nayo. Sasa baada ya ligi kuu Tanzania bara kuweza kupewa kisogo kwa muda kidogo, basi wameweza kurejea wananchi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Unaambiwa wanakwenda kukutana dhidi ya watengeneza ice cream. Hapa nazungumzia Azam FC. Unafahamu shughuli wanapokutana wawili hawa, hii ni dabi ya nyingine ya Dar es Salaam, wanakwenda kukutana wawili hawa. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia Profesa Nabi, ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kinachoingia uwanjani kucheza dhidi, anazungumzia Azam FC. Kwa kuanza kabisa bila kupoteza muda, golini amesimama screen protector, hapa nazungumzia Djigui Diarra. Unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa ambao wana uwezo wakati mwingine kuweza kutengeneza mashambulizi kwa namna moja ama nyingine kwa kuweza kusogea hadi kwenye namba 18, hapa nazungumzia kwenye ile box ya 18 na kuweza kutoa zile assist za moja kwa moja, yani pass, yani shuti, nazungumzia close ambazo amekuwa akitoa Diarra. Beki namba 2 anasimama Djuma Shaban, unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri na klabu ya Yanga, amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Mayele kwenye zile close za vichwa, acrobatic ambazo analuka Mayele, close mara nyingi zinatoka kwa Juma Shaban. Huku beki namba 3 amesimama, anazungumzia Kibwana Shomari. Unafahamu Kibwana Shomari baada ya kuweza kupata majeraha na kwenda kule Tunisia akaweza kufanyiwa operation akarudi, sasa hivi yuko fit kabisa kuweza kukaa kwenye ile nafasi ambayo aliweza kuiacha takriban kama michezo kadhaa iliyopita. Huku namba 4 amesimama beki ya taifa, hapa nazungumzia Dickson Job. Unafahamu ubora wake, moja kati ya beki tulivu ambazo zinapatikana ndani ya kikosi cha Yanga. Namba 5 anashikilia kaka mkuu kaptein, hapa nazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, unafahamu ubora wake, timu ya taifa, hata Yanga bado anaupiga mwingi. Namba 6 yupo Yannick Bangala, kiburi jeuli wa mpira, mimi naweza kumuita hivyo kwa sababu hata Profesa Nabi mwenyewe ajui kwamba Yannick Bangala anacheza namba gani, kwa sababu kila namba ambayo anampa anakuwa anafiti vizuri kabisa. Namba 7 ameweza kurejea Jezi Ducapel Moloko, unafahamu ubora wake, baada ya kupata majeraha amerudi kuwamenya ice cream za Azam. Huku namba 8 yupo Gift Mauya, Anazungumzia Zawadi Mauya, unafahamu bora wake pale kati, shughuli wanaipata. Huku namba 9 yupo Fiston Mayele, unafahamu bora wake, moja kati ya watu ambao ni tishio kabisa. Safu ya ulinzi ya Azam wanapaswa kuweza kumweka makini mtu huyu. Huku namba 10 amesimama Saido Ntibazonkiza, unafahamu bora wake, moja kati ya watu makini kabisa ndani ya kikosi cha Yanga msimu huu, amekuwa akiupiga mwingi kweli kweli, tofauti na misimu iliyopita. Huku namba 11 ameweza kurejea uwanjani. Hapa nazungumzia Yacouba Songne, moja kati ya watu Rastaman Falai Konga za Babylon, ameweza kurejea kwenye kikosi cha Yanga. Bana, hichi ndio kikosi cha Profesa Nabi kinachoanza dhidi ya Azam FC. Weka maoni yako kwenye upande wa comment, bila kusahau kusubscribe na kuweka notification.